Wewe ulimpata wapi?
Unanichanganya kichwa.
Mimi nilimpata kwa anti yake.
Ngoja mzee. Ulimpata kwa anti yake.
Kwa boyfriend mwenye anajifanya ni anti yake na si anti yake. Huyo mbaba ni mwanaume na anaishi peke yake muuni.
So wewe ulimuona kwa nyumba ya mwanaume mwingine.
Bas.
Okay. Na wewe unasema ulionekana huko. That is what you are confirming.
Mimi nilikuwa kwa anti yangu, si kwa mwanaume mwingine.
Okay.
Yeah, nilikuwa kwa anti yangu. Sasa sijui anatoa hizo stori zake wapi.
Sasa huyu hakuniona. Sawa, nilikuwa naenda kama tunaenda kunyemelea, tukienda kumchungulia. Kumuona mimi namuona amefunga leso.
Mbona huku simama uniongeleshe?
Nikuongelesha, mimi sikutaka kukuongelesha.
Unajua ukiona kitu unasimama unamwongelesha.
Nilitaka bwanako aone.
Mbona huku niongelesha?
Nilitaka bwanako aone.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Na kama kawaida, watu wangu wa Premiere, we are doing a good job. So let's keep liking this video. We take it to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Kabisa.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
Hi, I'm Ken.
Ken.
Yes.
Karibu sana Mr. Ken.
Thank you.
Hi, how are you?
Hi, I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
Okay, kwa majina naitwa Lynn.
Okay, uko aje Lynn?
Niko poa.
Karibu.
Asante.
Yes. Hi.
Hi.
Salimia angels.
Hi angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Maggie.
Magi. Uko aje siku ya leo Margaret?
Kopoa.
Uko poa? Yes, najua tulikuwa tumezungumza na ukaniambia unataka tufike hapa. Watu wote ambao ulikuwa unataka wakuja wamefika.
Wamefika.
Okay. So before hata tuingie kwa issue yenye ulitaka tuzungumze kuhusu, Mr. Ken, naona umeketi hapa na Lynn, tunaweza taka kuwajua zaidi. Sisi hapa tunapenda wageni na tungependa kujua mahusiano yenyu ni gani, mmejuana kwa muda upi na mambo inaendeleaje so far.
Okay. Si huyu ni mume wangu.
Oh, huyu ni mume wako.
Ndio.
Okay.
Na tumekaa kwa ndoa miaka 2.
Wow. Nyinyi ni newlyweds.
Hapana. Tulikuwa tuna nini date before but sahi so since anioe ni miaka 2.
Oh, since muanze kukaanisha na yeye.
Yeah.
Before that?
Before that nilikuwa naishi kando, yeye alikuwa naishi kando.
Oh, okay.
Yeah.
Mko na watoto wangapi mzee?
Tuko na watoto wawili.
Mko na watoto wawili.
Kabisa.
Mambo iko aje kwa ndoa?
Ah, mambo iko sawa. Mambo siwezi lalamika.
Okay.
Hey, kitu nilipata kitu mzuri. Kabisa.
Msichana mzuri anakufurahisha.
Ah, mtu mzuri. Kabisa. Anafanya kila kitu. Kinataka pale kwa nyumbani pale nikifika, mambo iko sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa sisi tunawakaribisha sana.
Yes.
Sijui kama mnajuana na Magi.
Yes, Maggie ni bibi yangu. Kabisa.
Magi ni bibi yako?
Bibi yangu wa kwanza.
Oh, bibi yako wa kwanza.
Wa kwanza ndio huyo.
Okay.
Mwendeleza naye maisha chini ni huyo.
So huyu mmekuwa kwa ndoa kwa muda upi?
Huyo tumekuwa naye kwa muda 17 years.
Wow.
17 years. Nilimpata akiwa bado kasichana kasichana. Na mimi nilikuwa bado kaboi kaboi.
Okay.
Tukaanza hapo hivyo mapenzi.
Okay.
Pole pole tu hivyo tukapiga zile za huko, wanasemanga wajinsi, wanasema ati kajinsi. Tukapata tuko kwa ndoa.
Yes.
Na tumebarikiwa hapo na watoto watano.
Wow, mko na watoto watano mam?
Yes.
Ndio.
Okay. Okay. Mambo iko aje? Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria ati ni hapa tu, kumbe wewe umetoka mbali.
Ah, maisha tumeanza mbali.
Yes.
Hatuwezi anza hapa ni peke yake. Na mwanaume yote nitafaa unaongezea. Ukiona mambo iko sawa unaongezea.
Unaongezea mpaka kitu mbaya. Lazima uongezee.
Hiyo mdomo yako hiyo nakwambia kila siku. Nyamazanga kwanza. Hapo nauliza na madam hapa hivi. Jibu kwanza yeye kwanza.
Sina pia mimi nimekuuliza, unajibu unaongeza kitu mbaya ama unaongeza kitu gani?
Sasa unataka kuniita mimi ni kitu mbaya ama unamaanisha nini ukisema kitu mbaya? Mimi ni kitu mbaya?
Haya, ndio utajua hiyo kitu mbaya nilikuwa nakuja hapa kufanya nini kwa sababu hiyo kitu mbaya.
So huyu aliletwa kwa maisha yako lini? Huyu msichana ulimjua lini?
Sasa ni miaka 2.
Juu yeye anasema mambo ikikuwa sawa ongezea kitu ingine. So hiyo ilikuwa ni agreement yako wewe na mzee?
Anapenda wapi? Hii ni ujinga yake, sijui ni ya huko Uluyani ama ni ya wapi? Nashangaa.
Huyu ulimjua kivipi?
Nilikuwa kwa nyumba. Sasa bwana akaingia na mwanamke.
Kuingia na mwanamke nashindwa, mwanamke na mimba. Sasa sikutaka kumuuliza mingi, labda ni kazini yake mwingine kwa huko ushago ushago kwa boma boma venye wanakuaga Waluya.
Okay.
Inakuwaga ni mwana wefwe mwana wefwe. Sasa mimi nikamwambia ni sawa, ingia. Sasa kukaa, msichana alikuwa na mimba, mimba kubwa hata karibu kuzaa. Sasa si pia mimi nikamshughulikia kama mke, kama mwanamke tu vile unashughulikia mwanamke mwenzako. Kukaa mwanamke amejifungua, ndo naanza kuambiwa ati huyu mtoto, unajua mtoto ni wangu.
Na nani anakuambia hivyo?
Bwana
Bwana yako. So wakati alileta huyu msichana alimleta akiwa na mimba na hakukuambia ni msichana ni
Aniambii ni demu yake ama ni bibi yake huyu.
ndo baadaye after amejifungua ukaambiwa ati mtoto ni wa mzee.
Ni wa mzee ati huo ndo first born wake wameanza kufungua kuzaa sasa.
Okay, na sasa hiyo nyinyi mko na watoto wenyu 5.
5 nimeongezea wengine wawili, sasa tuko 7.
Madam, mimi singeanza tu kwanza
Sasa mko 7 wa huyu ako na wawili.
Watoto ni wa 7.
kumleta alafu naanza kumuelezea ati huyu ni mwenzako.
Okay.
Hata ukienda nyumbani lazima introduction.
Singefanya kitu kama hiyo. Mimi singemleta tu hivi alafu naambia ati ni mwanamke wangu.
Nilikuwa na mimba. Sasa lazima ningeenda introduction.
Introduction gani? Si watu huitana wazazi wao wanakuja. Nyinyi ilikuwa ni introduction, mimi ulikuwa unataka kuniambiaje?
Wewe tuambie kwanza, tuambie kenye imetuleta hapa ni nini?
Kenye imenileta hapa, bibi yako huyu bibi yako mdogo alikuja kuniambia anaenda wapi? Uliniambia bibi yako anaenda wapi?
Kwa anti.
Aya, akaenda.
Lini hiyo? Ngoja kwanza tunaongelelea lini hiyo ndo uliambiwa anaenda kwa anti?
Ilikuwa on Sunday.
Juzi. Okay.
Akaniambia ati huyu mwanamke ataleta mtoto hapa ubaki nao, ati anaenda kwa anti yake. Mimi nikamwambia ni sawa, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, walete wakae.
Watoto wake wawili. Okay.
Sasa si mimi nakaa na watoto, watoto nalia wanasumbua, mwingine bado wanaenda choo. Sasa mimi nimesumbukana na watoto. Siku ya chama inafika, nasema acha niende chama. Rafiki yangu ananiuliza, na umebeba huyu mtoto mwingine gongo umekuja naye chama, ni nini inakufanya? Namwambia mke mwenza alienda wapi? Kwa anti yake kumgonjesha. Ananiambia anti yake kumgonjesha, anaanza kucheka. Sasa mimi namuuliza unacheka unacheka nini? Ati hey, mke mwenza ameenda kwa anti yake. Ameenda kwa boyfriend yake ama kwa anti yake?
Huh?
Kwenda kwa anti yake, ananiambia ati ngoja nikupeleke huko kamuone. Mimi kutokelezea tunaenda kumfungulia. Kufika hivi naona madama ametoka na leso amefunga na manguo kwa besheni anaenda kuanika.
Ala? Lini?
Huko ilikuwa kwa anti yangu.
Hebu ongea vizuri.
Nilikuwa kwa anti yangu.
Ngoja kwanza, alikuwa anatoka wapi? Amefunga leso na besheni akianika nguo.
Na nimeambiwa hiyo nyumba ni ya muuni, hapo hakunaga mwanamke anaishi.
Muhuni ni nini? Ni nani?
Muuni, wewe unajua ulikuja ndani ukaona hiyo nyumba ni ya muuni.
Muuni ni mtu anaishi peke yake, kijana bachelor.
Ongoja kwanza, ongoja kwanza, ongoja kwanza.
Okay.
Eleza kwanza nisikie maneno kwanza.
Hiyo nyumba ulikuja ndani ukaona kama ni ya muhuni.
Kwani hao majirani hawajui? Hawajui kama ni ya muuni. Wamesema hakuna mwanamke anaishi hapo.
Sasa wewe unasikiza majirani ama unasikiza mimi mwenye nilitoka nikaenda?
Ongoja, lini?
Wewe mwenyewe unasema nikusikize, nikusikize ujinga.
Hebu nikuulize kwanza. Ulikuwa wapi? Ulitoka kwa nyumba ukaniambia unaenda kwa anti.
Ya, nilienda kwa anti yangu.
Saizi hapa nasikia saizi tena ulienda kwa muuni. Mambo namna gani mnanikorokoro mia kichwa. Naenda pale nakuja hapa hivi sipati ukweli. Ukweli uko wapi?
Mimi nilitoka nikaenda kwa anti yangu.
Ulitaka.
Si nilikwambia anti yangu ni mgonjwa?
Yes,
Nilitoka nikaenda kwa anti yangu. Sasa
And then
Sasa
mimi sijui penye huyo anatoa hizo mastori zake ati sijui kwa muuni kwa nani, mimi sikukuwa huko.
Alikuwa kwa muuni. Hata ukitaka twende kwa muuni nitakupeleka.
Kwa muuni nikifanya nini? Kwa muuni mimi naenda kufanya nini kwa muuni?
alikuwa anafaa nini? Ulimpa kama anafaa nini?
Na nilikuwa nimeenda kwa anti yangu.
Yeye mwenyewe ametoa manguo anaenda kuanika. Kwa anti yako unaweza toa manguo ufunge leso.
Ay.
Unanika manguo na
Wewe labda uliona mtoto wa
Hatuwezi sasa ishi hivyo.
bila leso.
anti yangu ukafikiria ni muuni, but si muuni.
Lini?
Sasa na wewe na hii mwili yako yote unataka kusema unaweza funga leso na ule mtoto ni mtoto mdogo.
Umefika hapo hivyo. Umefika hapo hivyo.
Si mtoto mdogo.
Umefika hapo.
Huku mwangalia vizuri.
So ngoja wewe, are you trying to confirm ulionekana pahali na huyu mama?
Nilikuwa kwa anti yangu.
Okay.
Yeah, nilikuwa kwa anti yangu. Sasa sijui aliniona, mbona venye aliniona hakuniita?
Mimi sikutaka kukuita, nilikuwa nataka huyu bwana yako aende aconfirm.
Aende aconfirm aje.
Aconfirm ajione na macho yake, hiyo macho alikuona naye akikuchukua.
Wewe ngoja ngoja hebu, I want us to understand one thing because I'm not getting your story.
Mbona wewe hukukuja?
Wewe ulimpata wapi?
Unachanganya kichwa.
Mimi nilimpata kwa anti yake.
Ngoja mzee. Ulimpata kwa anti yake.
Kwa boyfriend mwenye anajifanya ni anti yake na si anti yake. Huyo mbaba ni mwanaume na anaishi peke yake muuni.
So wewe ulimuona kwa nyumba ya mwanaume mwingine.
Bas.
Okay. Na wewe unasema ulionekana huko. That is what you are confirming.
Mimi nilikuwa kwa anti yangu, si kwa mwanaume mwingine.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa kwa anti yangu. Sasa sijui anatoa hizo stori zake wapi.
Sasa huyu hakuniona. Sawa, nilikuwa naenda kama tunaenda kunyemelea, tukienda kumchungulia. Kumuona mimi namuona amefunga leso.
Mbona huku simama uniongeleshe?
Nikuongelesha, mimi sikutaka kukuongelesha.
Unajua ukiona kitu unasimama unamwongelesha.
Nilitaka bwanako aone.
Mbona huku niongelesha?
Nilitaka bwanako aone. Aone, jione na macho.
Sasa bwana yangu hakukua.
Ndio utakoma kuona ona ndogo ndogo ndo hii. Sasa na wewe utajua vizuri.
Wewe unajaribu kuniambia nini? Unajaribu kuniambia nini?
Wewe uko na
Ngoja uletewe kaswende,
Ukweli kwa wapi?
wivu.
ngoja mpaka uletewe mpaka ukimwi, alafu ndio uanze kukuongea.
Waachana kwanza mambo mengine kuenda kwanza mambo mengine za nyuma nyuma kwanza. Waachana kwanza.
Mbona uko na wivu?
Usituambie.
Mbona uko na wivu na sisi?
Huyu ni mwanamke
Mbona uko
Na
wangu.
na wivu?
mbona uko na mtoto?
Mimi nimemleta.
Na sasa kwenda kwa anti yangu alikuwa mgonjwa, mimi ningeendaje na mtoto?
Ah.
Mtoto ungeenda naye kwani mtoto ni mawe?
Huo mtoto bado alikuwa mdogo. Kwani we sasa si wewe ungekaa na yeye, si babake alikuwa ashakubali unakaa na yeye?
Sasa mimi ndo nilikuwa na matiti ya kumnyonyesha. Mimi nilikuwa nakubali kubaki na yeye, lakini huyu mtoto mdogo ananyonya, alikuwa anafaa mimi nimtolee matiti yangu nimnyonyeshe.
Sasa so long as mtoto na si babake alikuwa anakutumia pesa ya maziwa ama hakuwa anakutumia?
Atume pesa ya maziwa na mtoto bado alikuwa ananyonya. Sasa kwa hivyo alikuwa anafuatisha matiti, ulisema unaenda kurudi saa ngapi?
Na sasa hakuna, anakunywa maziwa. Huyu anakunywanga maziwa, hata uji anakunywa.
Ulikuwa urudi jioni, lakini umelala siku ngapi?
Siku mbili peke yake.
Mbili. Siku mbili si siku.
Na si babake ako karibu anamwangalia.
Babake ana matiti.
Si anakunywa maziwa na anakunywa uji, bora babake ana provide.
Na mtoto bado alikuwa ananyonya. Kwa hivyo sasa alikuwa bado anapewa maziwa na wewe ulale nje siku mbili.
Lini? Na
Ngoja mzee, ngoja mzee. Wait, wait. So niulize swali, wewe uko na nyinyi mko na mtoto mdogo?
mtoto mdogo miezi 3.
Okay.
Yes.
Huyu bado ananyonyesha.
Bado anaonyesha huyu.
Okay.
Anaenda kwa mwanaume namna gani? Ule kwa mwanaume namna gani na mtoto mdogo wetu?
Si kukuwa kwa mwanaume, hata wewe mwenyewe nilikupigia simu na nikakuongelesha, nilikuwa
Eh? Ni nini nimesema? Mwenzake
Na wewe
kwa anti yangu.
anasema nini? Mwenzake anasema nini hapa?
utalalaje nje?
Na si ulikuwa
Mwenzake anasema nini?
Talk to your husband.
umwangalie mtoto?
Nakuvalisha. Kila kitu nakupea. Nywele na kushuka. Shida yako ni nini sasa? Unaniambia unaenda kwa anti wako ukitoka kwa nyumba. Mimi nikachukua mtoto mwingine huyu, nikapelekea mwenzako akae na yeye. Ndio uende na huyu mdogo.
Mimi nilikuwa kwa anti yangu, labda aliona mtoto wa anti yangu.
Shida nimetokelezea wapi?
Huyo sasa ni kama kazini yangu.
Kwa anti namna gani? Na leso.
Hakuna.
Ukiwa na leso.
Na kwani sasa nitashinda nimevaa manguo kwa nyumba?
Umejifunika leso. Kwa miaka nini? Hebu sema ukweli.
Nitashinda, nilikuwa nafua manguo za anti yangu, si ati nilikuwa naenda kwa watu.
Niambie ukweli. Tafadhali niambie ukweli.
Huyu ako na wivu. Wewe kama unataka tugombane tukosane juu ya huyu, shida yako.
So wewe uko na mtoto ambaye unanyonyesha, ukitoka uende pahali ambapo unakaa siku mbili tatu, unaenda na mtoto ama unamwacha?
Nilimuacha, nilikuwa nishaongea na baba yake na akakubali na nikamuacha.
Okay.
Na haikuwa kulala. Haikuwa aende alale, ilikuwa arudi jioni.
Okay.
Na yeye ameenda kalala siku mbili akamlalia mtoto nje na ananyonya.
Lakini hakurudi. Okay. Sa wewe hawa wanajua penye anti yako anaishi?
Hawajui.
So huko penye ulikuwa ni wapi? Hapo ndo tunataka kujua. Where were you?
Nilikuwa nimeenda huko Kangemi.
Kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda kwa anti yangu kama venye nimewaelezea, anti yangu hakuwa anasikia vizuri.
Okay.
Kama sio anti wako ni namba yake.
Yeah, nilikuwa huko.
Ebu mzee, producer anataka uchukue hii simu. Nisaidie na hii simu yako. Nichukulie hii simu tafadhali. Kwa nini unakasirika mzee?
Juu hii maneno mimi sitaki, nataka kujua ukweli kwa wapi. Juu ya kutoka kwa nyumba aliniambia vizuri sana anaenda kwa anti.
Aha.
Na tukaelewana na yeye kabisa anaenda siku moja arudi.
Aha.
Siku mbili imeisha mimi simpati. Mimi kufika kwa nyumba nikapata mwanamke akaanza kunieleza kidogo kidogo.
Lakini si huwa tunaongea na wewe kila siku kwa simu.
Tunaongea kwa simu, sijakataa, lakini ikifika usiku unazima simu.
Ndio, ndio. Kwani wewe pia wewe hutaki kuniamini?
Nilikupigia jana simu usiku, ulikuwa umezima simu.
Simu ilikuwa imeisha moto, huko hakukuwa na stima.
Kuna ukweli mahali unataka nini? Unanificha, si ndio?
Hakukuwa na stima, hakukuwa na stima.
Kuna kitu unanificha, si ndio?
Hakuna.
Eh? Na hii leso ilitoka wapi?
Nilikuwa sasa si nimekuambia siwezi.
Leso ilitoka wapi? Kazi nako kuna leso.
Ndio, si ni mwanamke.
Mwanaume kuna leso ya kujifunika, ndio akupea ufunike.
Hapana, nilikuwa kwa anti yangu.
Eh?
Na sasa si kila mtu ako na room yake.
Eh?
Sasa mi nilikuwa hapo kwa room ya anti yangu ndo tunashare na yeye.
Huko ni kama anaendaka kila mara juu hakuna venye ataenda siku moja hiyo leso ipatikana hapo.
Siwezi shinda nimefunga leso.
Hapo ni muuni, hiyo leso ni kama alinunua kaekaga huko. Hiyo ni ya matumizi.
Ngoja niulize swali. Anti yako anaishi mbali na penye nyinyi mnaishi?
Si karibu sana.
Haya, pale wewe uliwapata ni karibu na penye nyinyi mnaishi?
Hapo ni pale tunaenda chama, sasa ni karibu.
Okay. So huyu Kenya anatuambia ni tofauti na Kenya wewe unatuambia. Wewe ulimuona.
Mimi nilimuona nikienda chama, sasa nikaonyeshwa hapo karibu na mama mwenye
Yes.
Mbona venye uliniona huku niongelesha?
tunaenda chama kwake.
Si ukiona mtu unamuita.
Mimi sikutaka kukuita, nilitaka vizuri hii maneno tulete huku tusaidike, tuone vile tunafanya.
Mbona mimi huku niongelesha? Ama unaona kama tunafanana na watu wengine huku nje?
Juu hii inazidi, naona kama inazidi kukua mbaya zaidi.
Mali inafika.
Wewe uko na uwivu, unaona kama nimerembeka ndio maana uko na wivu.
Wivu ni nini?
Unataka niende ama?
Wivu ya nini? Kwa hivyo utaenda na ni lazima utaenda.
Sitaenda. Hakuna pali mimi naenda, hakuna.
Utaenda mama, utaenda. Utaenda.
Hakuna. Yeye ndio kuamua.
Nakwambia utaenda.
Yeye ndio kuamua.
Nakwambia ndugu utaamua.
Kwani wewe hautaki huyu msichana kwa boma yenyu?
Nakwambia nimeteseka mpaka sijui nifanye nini.
Okay.
Tangu mwanamke akuje, nakwambia hata mtoto wangu second born haendi shule. Baba kulipa school fees shida. Kununua chakula shida.
Ongeanga ukweli na kuambianga. Ongeanga ukweli. Magi, ongeanga ukweli wewe Magi.
Baba hata mwisho.
Kila pesa nakupatia kila siku pesa.
Hey.
Usiseme sasa huyu ndio napatianga pesa.
Pesa rangi gani? Pesa rangi gani?
Nakupatianga pesa kila siku.
Ya rangi gani?
Pesa yako iko kwa mfuko tu, kwa mfuko tu. Utumii pesa vile unatakana.
Rangi ya hey. Mia, mia, mia ushaitoa mara ngapi?
Ongea ukweli Magi hapa. Mimi nakutesa kweli? Mimi nakutesa.
Mama, Mungu wangu uliye juu mbinguni.
Ongelea kinika hapa kwanza. Wacha kuniambia ati mimi sikupatingi pesa.
Mungu tuma malaika na wafuasi. Naona kama baba unanitafuta mdomo.
Haya.
Hakupatiangi pesa?
Madamu,
Huyu atoi pesa, pesa yake akitoa ni ile rangi ya blue 200.
Okay.
Hiyo ndo natoaga, hiyo ndo rangi yake naijua. Hiyo kama anaona ni kama 2000 ndo anakupatia.
Na si mimi naonanga akikutumia pesa hata tukiwa na yeye kwa nyumba anakutumianga pesa.
Anatuma anakwambia hii namba ni yangu ama ni ya mwingine.
Anatumanga, anakutumia wewe Mama Peter, anakutumianga.
Okay. So wewe anakupatia 200 ushughulikie wewe na watoto wako watano.
Sasa huyu mtoto amekaa home. Hebu niambie, na ni rangi hiyo 200 ya blue ndo anapenda kutuma.
Okay. So amekuneglect tangu huyo akuja kwa maisha yenyu.
Nakwambia hata sijui niseme nini. Kama watoto hata kuona TV, TV ilifungwa, hakuna watoto wana watch, watoto wamekaa. Ni labda waende kwa jirani kuwatch.
si ni mambo yako. Na si ni mambo yako.
Mambo yangu nini?
Nakupea pesa alafu pesa unaweka huko chini. Nakupea pesa sijui unapelekana wapi?
Naeka chini wapi? Kuna nini? Kuna
Unapelekana wapi?
Madam,
bank chini ya kitanda.
Unaenda hapa kutembelea nini?
si nyumba yako.
Shida kinakuanga nini? Pesa nakupatia kila siku. Nikufungulia biashara. Biashara ndio imeanguka. Kwa kufungulia nyingine kibanda hapa ikaanguka.
Biashara ya nini?
Nikakufungulia ya omena ukaangusha.
Biashara ya nini?
Pesa ngapi unataka nikupatie?
Omena ni kitu ya kuambia mtu omena ikishika una baridi inaanza kunuka, unataka niuzie watu nini?
Pesa ngapi nilikupatia? Kunuka gani?
Wewe usinipime.
Customer unaongelesha vizuri customer. Nakupima namna gani?
Wewe unataka kunipimaje?
Ongea kitu nimekuleta kwanza hapa.
Tafadhali nakwambia, ndugu nakwambia nipeleke polepole, nakwambia una utakaa na yeye.
Ongea, achana mambo ya nyumba huko. Mambo mengine tuongelea kwa nyumba. Mambo mengine tuongelea kwa nyumba. Mambo mengine tuongelea kwa nyumba. Sio hapa hivi.
Hautakaa na yeye, nimekwambia utakaa na yeye, ataenda.
Mimi naye hakuna pahali naenda.
Na wewe kwanza, na wewe pia useme ukweli yako kwanza.
Mimi hakuna pahali naenda.
Sijamaliza na wewe kwanza.
Kwani wewe kila siku nashinda nimekupigia simu unataka aje?
Utaniambia kweli. Ha?
Unataka kuniamini aje? Huyo anataka kutugonganisha.
Mambo na tawel nini hiyo? Hiyo ya leso hii leso ilitoka na wapi kwa mwanaume namna gani?
Ndio nakuuliza, mtu anashinda, mtu hawezi oga, mtu anashinda na nguo, nishinde na longi, nilale na longi, nifanye nini?
Kwa mwanaume.
Kwa mwanamke, si mwanaume.
Kwa anti.
Kwa anti.
Utasema ukweli. Utasema ukweli nimekuambia.
So saizi
Ukweli ndio hiyo.
Nilikuwa kwa anti.
hauamini huyu mke wako?
Ukweli ndio hiyo.
Madamu, mambo yenye hapa hivi, juu huyu ni bibi yangu wa kwanza.
Yes. Kweli?
Mimi siwezi mkataa na siwezi mfukuza.
Yes.
Na yeye amekuja kunielezea. Wakati alinielezea akaniambia hapana, hii maneno tunaenda mbele. Ndio maana tumekuja hapa hivi. Ndio ameelezea yote sasa. Lakini vile huyu amenielezea ni kama naweza pata kwa ukweli mali kama ni uongo. Kwa sababu huyu nilimpigia simu, nikakumbuka simu nilimpigia simu usiku.
Okay.
Alikuwa amezima simu. Kwa sababu siku mbili siku.
Sasa ngoja, wakati wewe uliagree na yeye atoke kwa nyumba aende, muliagree anaenda kwa anti yake kukaa siku ngapi?
Yes. Ilikuwa siku moja.
Okay.
Ilikuwa siku moja arudi.
Yes.
Siku ya pili mimi kukuja kurudi nikapata nikamwambia, kwani mtoto bado akaa hapa hivi? Huyu mwenzake hajarudi. Na akaanza kuniambia story vile ilikuwa. Nikamwambia hapana. Hiyo story ni ukweli. Ndio akaniambia kama mimi sisi muamini tuleta kwako.
Okay.
Sasa mimi nimeanza kupata ukweli kama ni uongo. Sasa nataka bibi yangu mdogo huyu aniambie ukweli. Juu mwanamke mimi nilimpata akiwa bado kasichana.
Yes.
Tukakaa naye tukaagree naye nikamwambia hapana, mimi niko na mwenzangu huko nyumbani, kuja tukae pale pamoja. Ndio akakubali. Tukaanza maisha pole pole, pole pole. Na ndio tumefika sasa watoto wangapi? Wawili.
Yes.
Na juzi ndio amesema wacha niende kwa auntie. Hajawahi toka. Ale kama anatoka kama siko.
Okay. Okay.
Kama nimeenda kazi labda. Lakini sasa
Hajai kuambia siku nyingine ati ametoka na akalala nje.
mimi sijaiona akienda, sijaiona.
Okay.
Anatokanga tu labda kidogo kidogo hii alafu na kurudi.
Kweli.
Sasa mimi najaribu tena, naona bibi yangu ananiambia ati atakuwa anatoka. Lakini sasa sijaijua.
So bibi yako huwa anakuambia huwa anatoka.
Tukilala na yeye ananiambia mambo ya huyu.
Okay, okay. So hamukai kwa nyumba moja nyinyi wote?
Tukilala na yeye. Hapana, hapana. Hey, hapa mwanamume utapigwa.
Na mbona mkikaa wawili mnashinda kuniongelelea kila saa, kila saa ni jina yangu, mkikumbe mkikaa wawili mnashindanga mnaniongelea.
Wawili. Hapana, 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 hapana. Ongoje naongea na madam hapa kwanza. Ni nini na wewe? Nyamaza mdomo yako hiyo.
Mtakaaje mkiwa wawili mnaongelea jina
Kwani
Pere pere pere
yangu?
tunakuongelea wewe ni gazeti.
pere nini wewe? So nyamaze. Sasa madam iko hivi.
So ngoja, amekuuliza swali, ukienda huku wewe mnamdiscuss.
Sio kudiscuss. Kuna ile tunaitwanga
Huwa mnamdiscuss kwa sababu anasema
kuna
Hebu aniambie.
unamwambianga mambo ya huyu.
Namdiscuss nini? Nikimwambia mambo za pesa anasemaga nimechukua hiyo pesa nimepatia huyu mwenzako, mtoto wake alikuwa na homa, alikuwa na nini? Kwani mtoto wake ndo mgonjwa dunia mzima?
Ni wewe unaleta ugonjwa ama ni Mungu analeta? Wewe unaweza kaa hivi utamani ugonjwa?
Kuna Mungu analetaka ugonjwa.
Eh?
Hakunaga Mungu analeta ugonjwa.
Hakuna, huwezi kaa hivi utake tu kukua mgonjwa.
Ni wewe mwenyewe vile unalala hivyo nje, vile unaacha mtoto bila sweta, mtoto anagonjeka.
Hakuna.
Ni pesa, pesa, pesa unataka. Pesa ndio unalisha nao huo boyfriend.
Mimi sitokangi, uliza hata bwanangu ndio huyu anajua. Mi sitokangi.
Na hii ulitoka ulikuwa unaenda wapi?
Anajua, nilikuwa nishamwambia kila kitu. Hata hiyo siku tuliongea na yeye kwa simu before niende.
So
Hata yeye ndiye alinipatia hiyo fare ya kuenda.
Mimi
okay.
Eh.
sijakataa mama. Ulikuwa umeenda kwa anti. Lakini sasa hii story yenye natoka hii tena, ulikuwa unafua manguo, alafu ulikuwa umefunika leso. Hii mambo inatoka wapi? Niambie tu kweli tu.
Ndio maana nakuambia nilikuwa kwa anti
Kama unajua tukae pamoja.
Ugonjwa.
yangu, eh?
Eh?
Nilikuwa kwa anti yangu.
Ehe.
Na okay, nilikwambia hali yenye yako ni mgonjwa. Hakuna venye nitaacha yeye ni mgonjwa afanye hizo vitu. Sasa lazima mimi ndio ningefanya, ndio nirudi wapi? Nirudi kwangu. Nimwache kama ako.
Anti yako anaishi na nani?
Anaishi na kijana wake.
Mkubwa kama wewe ama?
Ni mkubwa, karibu anifikie.
Size yake.
Saizi yake. Uliona hadi huyo mwanaume?
Nilimuona.
Na wewe uka confirm ukajua hiyo nyumba si hakuna mwanamke anaishi.
Ai.
Majirani waliniambia, majirani nikawauliza hiyo nyumba ni ya anti ya huyu, akaniambia anti mgani? Hiyo nyumba ni ya muuni, ndio anaishi ndani.
Muuni mgani anaishi hapo?
Mwanaume anaishi peke yake.
Yes.
Na sasa huyu mwanamke alikuja hapa siku juzi, hajarudi, hajatoka, lakini huyu mwanamke anakuwaga tu akukuja kuja na naenda, anakujaga na naenda.
So uliulizia ukaambiwa huyo mwanamke anakujanga akienda.
Ah.
Na huyo mwanamke ni huyu.
Lakini hiyo wakati ako akawi anakuja ile kunyemelea nyemelea na naenda.
Okay.
Lakini kwa saizi amekaa siku ngapi?
Mbili. Okay. Na hapo ndio ukajua kumbe huyu anadanganya mume wenyu.
Na hii naona ni kama ugonjwa inakuja, iko kwa njia.
Okay. Sasa
Na mimi kabla inipate, tafadhali Baba Peter, angalia kama unamwacha ama ufikirie vizuri.
na sasa hata swali Kwa sababu nyinyi ni familia, si ni kweli?
Ndio.
Kama mtu wenyu ni mgonjwa, si maybe hata bwana yako anafaa akuje akutembelee, mkienda kuona anti yako mnaenda pamoja.
Sisi wote tutakuwa.
Mzee wako anajua watu wa kwenyu wote.
Hawajui wote.
So that is the excuse you are using here kumdanganya ulikuwa kwa anti yako na kumbe haukukuwa kwa anti yako.
Situmie excuse. Siwezi tumia excuse. Alijua. Si ati hakuwa anajua.
Lakini mimi sijui mambo na kijana.
Alijua.
Huyo mwenye inasema mnatoshana eh? Mimi simjui.
Unajua pia hata sasa nikikuonyesha watu kidogo huwezi jua watu wetu wote.
Ama lini ama muona mimi nimezeeka sasa umeanza mambo na nje.
Huwezi wajua wote.
Mbona mimi nimezeeka?
Haujazeeka. Huyu anataka kutukosanisha na wewe.
Sijazeeka. Sijazeeka mama. Hata kesho bado naweza oa. Bado niko na nguvu.
Hey, mwanaume, bado unataka kuoa nini?
Nazeeka, niko na nguvu. Niko na nguvu, niko na nguvu.
Nguvu za nini?
Magi niko na nguvu bado.
Nguvu za nini?
Hata naweza ongezea mwingine tu.
Za punda ama za binadamu?
Hata huyu akienda bado naweza ongezea.
Hey.
Mimi bado niko na nguvu. Usinione hivi ati nimezeeka sasa uanze huko na huko perepera huko na kando.
Na sasa unataka kuniamini aje?
Tutakosana kabisa. Eh?
Na unajua anti yangu na nilikuwa nishakwambia kwa anti yangu.
Wewe niambie ukweli. Hii mambo na kijana hii kwanza, hii kijana hii. Nataka kuniambia ukweli mambo iko namna gani? Mimi ukweli tu.
Kijana mgani? Mimi simjui huyo kijana mwenye mnashinda mkisema mimi simjui.
Mimi ukiniambia
Si nasema, si wewe ndio umetuambia kulikuwa na kijana, so huyo kijana ni nani kwako?
Sasa huyo kijana ni kazini yangu.
Oh, okay.
Ya, ni kazini yangu.
You want to play that card ya cousin.
Wewe tupeleke tu hivi, tupeleke tu hivi, tupeleke tu hivi.
Huh? Huh?
Sisi watoto.
So
Waambie madam hapo ukweli.
Huyo ni kazini yangu. Ni kazini yangu.
Na kama huwezi niambia ni ukweli, ambia madam ukweli, niambie ukweli. Juu nikikasirika hapa hivi hata sijui tutamaliza namna gani.
Sasa nitasema nini? Nitashinda nikiexplain kitu moja mara ngapi?
Hatujui tutamaliza namna gani.
Huyo ni kazini yangu na mimi hakuna kitu yoyote.
He.
Tunaishi, tulikuwa huko kwa anti, anaishi na mama yake.
Tafadhali nilikwambia
Okay.
Na mama yake ni anti yangu.
Okay.
Yeah.
Na ni mkubwa kwa sababu huyo anasema alimuona.
ni rika yake, ni saizi yake, ni saizi yake.
Ni mkubwa.
Ule anaweza kuwa mpaka bwana, anaweza kuwa kama chali yake.
Okay. Na unasema hawa hawajui watu wenyu wote, so hata hatujui kama kweli ni anti yako na kazini yako ama unatudanganya.
Hey.
Ni ukweli, mi ndio nasema, mi ndio nawajua. Juu yeye haezi wajua. Hakujangi kwetu. Hajui watu wetu wote.
Hajui watu wa kwenyu na mumekuwa pamoja for that long na hajui watu wa kwenyu.
Hawajui. Yeah, si unajua hata kuna ile nini.
Sasa madam sasa hapo hivyo.
Huwezi jua kila mtu kwa familia, hata mimi kuna wenye bado sijajua kwao.
Madam hapo sasa mambo na family issue.
Kuna wenye bado sijajua huko.
Tumekaa na yeye, si hii mambo na family issue sasa. Mambo na kujua kwao sasa hiyo. Yaani inasemekana niena pesa nini? Sasa mimi pesa bado sina.
Ati mbebe 200,000 kwa mfuko.
Yeah.
Hey, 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 hey.
Hiyo hauwezi pata sahi.
Sasa hizi hapana. Ati nikienda kuona kwao, ati nikienda nini, ati niende 200,000, sijui tupatie auntie, sijui upatie mama baba.
Ukioa
Na si hiyo ndio sheria.
Mimi sina pesa saizi. Mimi niliambia na yeye vizuri sana, tukae kwanza.
Ukioa unajuaga.
Tuzae kwanza. Ni hivyo.
Ukioa lazima ujue ulikuwa unaongeza mwingine.
Na wewe naye kuongea maneno tu haraka haraka tu.
Lazima uko na pesa. Uko na pesa, uko na pesa.
Kuongea mara na nini?
So wewe
Uko na pesa.
Sio nyamazia kwa mimi naongea kwa na huyu kwanza.
hebu tuongea on your own behalf or speak on your own behalf, okay?
Mimi naongea na madam
Mimi kwanza
Wewe
hapo, wewe umeangukia
hata
umelipiwa?
maneno. Ni nini?
mimi mwenyewe mahari ulikuwa unafaa unilipie.
Eh?
Ulichukua pesa ukapatia huyu.
Mambo ingine usitataje hapo kwa madamu hapa hivi. Nini unataja mambo ingine?
Unataka nitaje wapi? Chini ya kitanda.
Wewe hujalipiwa anything?
Kwa mambo yako saa ingine.
Hajanilipia kitu yoyote. Hata juzi wa mama alinikujia hapo kinidai deni, nikamwambia.
Mama Peter, vitu zingine wanasemanga usifichue siri ya nyumba.
Ukimwambia anakwambia waambie kesho nitakuja nilipe.
Wewe unakufichua fichua nini?
Lakini huyu akisema anataka viatu, atakuja mpaka nazo kama mbeba kwa uhuru bag. Na
Okay.
Umeona mambo yako sasa?
ukimwambia hizi ni zangu, anakwambia hapana, hizi ni za
Unaniaibisha hapa.
Si mimi
nani?
Umeona mambo yako sasa?
nakuruhusu, si mimi
Hebu
Ni za Mama Lynn.
nakuruhusu.
kidogo. Sasa wewe umekaa na mtu 17 years, kwa nini hajakuja? Amekuja kwenyu huyu mzee?
Wapi? Wapi hata ng'ombe yake ilia kwetu hata panya. Hakuna ile nakimbia kimbia hata hivi kwetu isemekane ni ya Baba Peter.
So hajafika kwenyu?
Hajafika. Ni watu wetu wanajua, lakini hata tu ile leso ya kufungia mama ati ulifunga mtoto wako hii leso ndio hii nakurudishia.
Hauja.
Hajarudisha.
Okay. So kwa nini haujaenda kwa kina mke wako mkubwa na unaongeza wengine hapa hapa kule?
Madam huyo anachoma tu. Mambo yake ni kuchoma tu, kuongea mambo ya nyumba pia.
Hakuna.
Madam, kuna mambo mengine ya nyumba.
Hiyo ndio kitu imetuleta hapa. So wewe hujalipa huku mahari, haujaenda kwao na unatuambia vitu zikikuwa sawa ongeza mwingine. So unaongeza mwingine kama hata hujamalizana na wa kwanza?
Madamu, huyu mama tumekuwa na yeye tukikosana, tukikosana, tukikosana. Kidogo amekimbia kwao, kidogo amerudi, kidogo amekimbia, kidogo ameshika mimba.
Mumekuwa mkikosana juu ya nini?
Ya nini?
Mambo ya nyumba tu madam, ni mambo ya nyumba tu.
Hakuna.
Kidogo tu mimi nikiingia kwa nyumba hivi, mimi sipewi chakula.
Hakuna mambo ya nyumba, hakuna mambo ya nyumba.
Sipewi, sifuli manguo. Kidogo tu mimi nikiongea kidogo asubuhi, asubuhi ukiamka ameenda na vivarago kwao.
Mkono mtupu haulambwi, mkono mtupu haulambwi.
Ndio maana uko na uwivu. Mkono mtupu wa ulamu na mume lazima umchunge.
Umeona? Kidogo tu wewe nyama sana kwanza nikiongea kama mwanaume. Mimi ni mwanaume hapa hivi naongea. Ni nini wewe unaingilia ingilia?
Na wewe pia unaniletea mdomo.
Usinyamaze.
Hai.
Hii nilioa nini? Sasa madamu, kidogo tu tumekosana, amekimbia kwao. Mimi nafasi gani naweza pata na yeye na bibi yangu tukae chini tuongelee mambo na marriage? Saa ngapi?
Okay.
Kidogo tu yeye ako na mimba. Kidogo amekimbia kwao. Kidogo tu ako na mimba. Sasa sio laumu yangu.
So wewe hao watoto watano haukukuwa unataka?
Kwa hivyo.
Eh?
Hao watoto watano haukukuwa unataka?
Si mambo na najuanga. Sasa mimi najua madam.
Hakuna. Hakuna. Ukimwambia hata pesa ya family ya planning, anakuambia enda city council.
Si nienda najua.
Hivyo ni bure.
Kuplani nini? Kuplani nini?
Wewe kuna pesa unatoa.
Kuplani nini?
Kuna unataka kuplan nini? Si ungefaa upange watoto wako.
Uweke machuma kwa mwili. Unataka kuweka machuma kwa mwili? Machuma ya nini?
Hata kama niekewe machuma, mimi niko nataka hizo machuma.
Machuma ya nini?
Kwani wazungu ni wajinga wakizileta?
Ewe.
So nyinyi
Pia huyo watano.
huwa hamkai chini mzungumze kuhusu familia yenu?
Mama, hatujawahi.
Huyu mwanaume ana saa.
Hatujawahi.
Ana saa.
Sasa
Akikuja asubuhi anakaa sekunde anawaambia, hebu chakula iko tayari, nalitoa 200. Chakula umepika ni kidogo na ila hao watoto watano na plus huyu mwingine ni mkubwa. Huyu mkubwa jua tumehesabika ni kama mimi na yeye, chakula baba yeye atakula. Alafu hao wadogo wagawie gawie. Alafu sasa huyu bwana utamwekea na alitoa 200.
Na hiyo tabia tu ilifanya mimi nikaoa huyu.
Ugali na sukuma, ugali na sukuma, nilichoka.
Hiyo tabia zako. Tabia zako madam. Kwa nyumba mimi sifuli manguo. Chakula ni shida tu. Na pia kaugali size. Mimi mwanaume kaugali size ni za shiba kweli. Alafu naamkia kesho wera. Hapana, siwezi. Lazima nipe kitu mzuri. Hey.
So
Sio 200 na achanga 200 na sasa 200 na achanga. Hata kama ni 200 nimemwachia, unga iko kwa nyumba, sukari iko kwa nyumba, kila kitu iko kwa nyumba, 200 hiyo. Atashinda kutafuta kwa mrenda huko, anipikie ugali. Hawezi. Mrenda ni pale nje tu. Kuchuna tu mrenda tu ni nini?
Umesikia ametaja mboga gani?
Mrenda.
Yeah.
Alafu sasa kama ametaja mrenda, mbona siseme hata kuku ama aseme nyama?
Yeah. Hii ni mrenda ya kutengeneza mwanaume. Kuku ya nini? Kuku ya nini?
Bas atoagi.
Sisi ni Waafrika, kuku ya nini? Tukule ile yenye iko kwanza, tukule kwanza yenye iko kwanza.
Huku naye kule kuku.
Ni nini tutafuta ila kando?
Niangalie vile nimeishaisha juu ya nini?
Wapi?
Juu sijanona.
Nimekulisha, unataka kunona.
Umenilisha wapi?
Ona hii mikono imenona hii.
Ona trailer, ona hii trailer.
Umeona vile nini?
Ona trailer unaendesha.
Nimemtengeneza.
So hapa mnakulanga nini?
Alafu mimi
Nyama?
Hakuna kitu tunakulanga.
Si tunakula kila
Muulize.
shida njaa.
kitu.
Muulize madam.
Ukitaka chochote wewe unapata.
Hakuna kenye. Mi napewa. Mm.
Sasa kama mimi ndio nafua, mimi ndio nafanya kitu, unajua mwanaume anataka peace of mind.
Madam nadekezwa. Hapa nadekezwa.
Kama mimi nampea kila kitu, nini nitakosa?
Kwa hivyo mpaka umuhanye.
Si hakuna kumhanya, nimemhanya.
Ndo sasa saa hii, sasa ndo saa hii umeamua umuhanye, ndo kwa sababu unasema unapewa kila kitu.
Sasa hapo ndo mnaharibu hapo sasa ndo sijui kweli kwa wapi.
Mwanaume mwingine pia atokelezea akupee.
Hakuna sasa wewe upei mwanaume peace of mind. Mwanaume anataka peace of mind, my friend.
Hakuna the peace of mind.
Ah,
Wewe ndo unajua sana.
mimi nampea peace of mind. Wewe ufui, mimi nimemfanyia hizo zote.
Iko wapi hiyo peace of mind unampea?
Unataka aje?
Mimi hiyo kumcheza ndo sitaki, na sitaki ukae kwa boma yangu.
Eh?
Kama unataka kae hapo, nilikupata.
Wewe uliniona nikimcheza? Wewe unaotanga kila siku unaota, unaota. Kama ni wivu uko nayo, unasikia?
Hiyo ndoto yako ndo nakwambia leo inatoka kwa macho yangu.
Uko na wivu juu unapewa ama?
Hiyo ndoto leo inatoka ndani ya macho yangu.
Wewe uko na wivu.
Ndo nakwambia wewe mwanaume na wewe. Nataka sasa uniambie mwanamke, nataka huyu mwanamke wako
Ongea, ongea, ongea.
Mbona uko na wivu?
Ongea.
anikome na anikome.
Ongea.
Anikome vile alikoma titi kunyonya. Sasa kwa hivyo wewe muangalie, mwende mchukue watoto wenyu vile mpenye mtapeleka, sitaki kujua.
Watoto wangu nitakaa nao.
Hautamkalia watoto tena?
Sitamkalia na watoto.
Okay.
Watoto wangu nitakaa nao. Hata ni mara moja nimekuletea watoto, sikuwachiangi watoto wangu.
Ukuja uchukue. Mimi nimechoka na watoto.
Kuna kitu mnabishananga hapa katikati kwanza ama ni nini kwanza? Juu mambo yenu kama sio ya saizi, ya kama ya kitambo. Kuna kitu katikati mnabishananga hapa hivi katikati hapo hivyo.
Wewe si unajua tu
Tangu
Ni nini?
tangu nikuje kwa hii boma huyu anitakangi.
mlete mimi simtaki.
Juu ya nini wewe?
Mi
Juu ya nini?
Tangu mlete mimi
sijui.
Ha?
simtaki.
Huyu ongea na bibi yako.
Juu ya nini?
Tangu mlete mimi simtaki.
Anitaki, tutakaa aje na mtu?
Juu ya nini? Juu ya nini? Kwa makosa gani ulifanyia yeye?
Simtaki na simtaki.
Mi sijui nilimfanyia nini ama mimi ni
Mara ya kwanza
Wewe na pia usiulize maswali ati alimfanyia nini. Wewe huoni maswali kwa uso yako.
Mama Peter, nakwambia kila siku, nikiongeanga nyamasa, nikiongeanga nyamasa.
Nakwambia huyu mwanamke tangu akuje uko nini unasikia vizuri ama nasikia vibaya? Mimi sitanyamaza.
mbona uko na wivu?
Hiyo wivu kidonda ndo nataka.
Wivu ni ya nini? Wivu ya nini?
Ako na wivu.
Wivu ya nini? Si pia wewe ufanye kila kitu upewe hizo vitu zenye napewa.
Hiyo wivu ndo takoma. Utashangaa basi mbona kutafuta mwanaume wako mbeleni?
Juu huyu ndo nilitaka, huyu ndo nilipenda.
Huyu ndo ulitaka yangu.
Mimi hata sikuwa najuanga uko for the first, na alikuja kaniambia baadaye nani kama accept na hiyo.
Kwa hivyo sasa hata mwingine akitokelezea kuambie ana bibi utakubali.
Eh. Si wote, already sahii niko na mtu. Na ndo huyu bwana yangu.
Oh. Sasa wewe na wewe ulidanganywa pia, wewe uko na sasa uko juu ya hewa.
Ngoja niulize, so wewe haukukuwa unajua huyu ana exist wakati huyu alianza kukukatia?
Okay, akinikatia ya kwanza sikuwa najua kona mtu, unaona?
Okay.
So tukikaakaa mamiezi kama 2 3 ndo sasa akakuja kaniambia, unaona? Na nikamu accept. Na sasa hivi niko na watoto wake, ana expect niende wapi? Siwezi enda mahali na si itabidi nikae tu na huyu bwanangu ndo aendelee kuangalia watoto.
Okay.
Eh,
So alikuambia ako na mke hata before upate mimba na ukamkubali bado na ukaendelea kukaa na yeye.
ndio.
Sasa madamu kwanza, mwanamke ukipata nje lazima kwanza upite kando kando kando, usimwambie kila kitu ukweli na kukataa.
Eh, juu alikuwa ashaniambia ukweli.
Lazima mwanaume utumie kwanza ujanja ujanja kwanza.
Sasa vumilia uanywe.
Okay.
Vumilia uanywe.
Madam naongea na madam, siongeleshe wewe kwanza hata kwanza.
Wewe vumilia uanywe.
Sasa unasema uvumilie, wewe anasema avumilie ahanywe, na wewe unasema lazima umdanganye danganye ndiye akukubalie.
Mara ya kwanza madam, mimi nimesema hivyo wakati umeuliza swali yeye.
Okay. Yes.
Tulipata ne, mimi singeambia na niko na mwanamke. Lakini wakati niliona ameshika mimba sasa, kaambia naye sasa, niko na mwanamke huko nyumbani.
Ulimpatia mimba ndio ukamwambia uko na mwanamke.
Nilimpatia kwanza.
Okay. So ulikuwa unamtrap ndo asikuache, ndo ajue hata akienda ako na mtoto wako.
Nikakubali. Hapana, sio kutrap. Unajua sasa, unajua mara kwanza nimesema pale pale nilikuwa nakaa, nilikuwa nateseka. So hata huyu ningesema ukweli angeniacha, ningekuwa naendelea bado kuteseka.
So hapa ulikuwa unateseka.
Na usimuona
Ulikuwa unateseka juu ya nini?
Hebu aseme, hebu seme uko upoi chakula.
sipei chakula, sifuli manguo. Umeona sasa hivi niko smart. Hata umeona Katumbi amekuja saa hizi.
Sasa saa hizi unalalanga wapi most of the time?
Ai.
Nilimpata kama ako hivi, ameisha. Mimi ndio nimemtengeneza.
Wapi?
Unalalanga wapi most of the time?
Ha? Si kwa huyu madam.
Unalalanga huku most of the time.
Kwa huyu sweetie.
Okay. Na huku kwako kwa mke wa kwanza?
Huyu. Nalanga huko. Pia nalanga.
Unalalaga huko na miguu zako ziko kwa jirani ama ziko wapi?
Mama Peter.
Anakujanga kwako huyu?
Huyu ni once in a blue moon.
Mama Peter.
Lazima muone tu once. Ama uende huko na fujo.
Lakini si nimekuja.
Uende umekuja juu chief amekuita, juu umeitwa ndio umekuja.
Lakini si nimekuja. Hata nikimaliza 1 week nikuja pale. Tumekaa na yeye 21 years. Si pale nimekuja.
Sasa kwa hivyo tumemaliza, kwa hivyo 21 years tushalala tukachoka.
Ni 21 ama ni 17?
Si 17. Nilimuoa akiwa na nini, tukiwa na 21 years.
Oh, mlioana mkiwa na 21 years. Okay. Okay.
Nilimpata pale.
Tukaanza maisha na yeye polepole.
Yeah.
Eh.
Hivyo pia ndo linidanganya vile umedanganya huyu.
Wapi? Mimi sijamdanganya eh.
Ah, mimi ndo linidanganya.
Nimekudanganya wapi?
Sasa
Na kujanga huko na langa huko. Ni nini mbao unasema sikujanga huko hata Blue Moon?
ni vizuri mumekuja hapa kwa sababu wewe mzee sasa uko na wake wawili na ni kama unashindwa kubalance, si ndio? Because you are telling me huku ndo unakaanga sana, huku haupeleki chakula, haufanyi chochote,
Huko
Madam, sio hivyo.
si ndio?
inatumwanga, hata mi naonanga, natumianga, naonanga simu
Madamu,
Anatuma lakini haendi, ako hapa physically.
yake. Mi sasa kuenda sijui.
sio hivyo. Mimi sisemi silalangi huko ama nini ama si balance.
Anakuanga amechoka.
But unakaa mahali penye unapelekwa vizuri.
Okay.
Mahali penye unalishwa at least.
Okay.
Mahali penye unadua huduma vizuri.
Sasa hapa penye unalishwa vizuri inasemekana kuna trouble, kuna mambo ambayo inaendelea na ndio maana umeitwa hapa siku ya leo.
Lakini sasa.
Na lazima tutajua ukweli ni nini inaendelea hapa, kama huyu msichana anakudanganya ama mambo yenyu iko sawa. Angels, I'm going to cut this there. Mniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.